Miili ya ndugu zetu wawili ambao walipata ajali ya kuporomokewa na ghorofa Kariakoo jijini Dar es Salaam, mwili wa Mary Lema pamoja na Sebastian imeagwa leo, ambapo mwili wa Mary umeagwa katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Hananasif Kinondoni jijini Dar es Salaam, na baada ya hapo mwili utasafirishwa kuelekea Moshi Kilimanjaro kwa ajili ya mazishi. Eneo linaitwa Moshi Boma, ambapo ndugu Mary Ezekiel Lema atapumzishwa. Lakini pia ndugu Sebastian ambaye naye leo ameagwa na mwili wake kuelekea Rombo huko huko pia mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya kuzikwa. Ajali ya Kariakoo ilitokea Novemba 16 mwaka 2024, ambapo mpaka kufikia juzi takribani watu 17 walikwisha kuripotiwa kupoteza maisha huku wengine wakiokolewa wakiwa hai. Ikumbukwe pia kuwa Mary ni moja kati ya wale ambao walituma sauti wakiwa chini ya kifusi, akiwaambia ndugu zake kuwa ataokolewa sio muda, kwa sababu mpira wa maji pamoja na glucose vilikwisha kumfikia. Lakini pia kwa upande wa Sebastian, naye alituma message kwa rafiki yake kwamba amtunzie mke wake yeye atakapokufa, na kweli jana ametolewa akiwa ameharibika na kupoteza maisha. Mungu aendelee kuwasaidia wale wote waliopo huko chini, na zoezi la kuwaokoa bado linaendelea, zoezi la kufukua kifusi ili kuwatoa wote waliosalia.